Kimsingi nitapenda kueleza tuko mikono salama na tuko vizuri, na ratiba yetu sisi ya kimisionari inaendelea. Kwamba jana tumesia mbegu hapa kwa sababu tu siku kumbukumbu ya Mama Bikira Maria wa Rozari Takatifu tulisali Rozari Takatifu hapa. Nikasema alichosema sister ni kwamba ni kile kile ambacho hatukuwa tumekiona katika mpango wa Mungu, lakini basi kila kitu kiko ndani ya mpango wa Mungu. Tuliweza kushiriki sala hiyo na wamisionari wote tuliokuwa hapa kabla hata meli haijaondoka kwa awamu ya kwanza, na vile vile tukaweza kushiriki pamoja na wafanyakazi wa hapa karibu wote na baadhi ya watu wamekuja na shughuli zao na sehemu nyingine ya wasafiri. Kwa hiyo hiyo mbegu najua haitapotea bure. Kwa hiyo kama alivyosema sister kwamba ni sehemu ya uinjilishaji. Sisi tulikuwa tunaangalia kule ambako tuko kwenda, lakini kumbe tunakopita huku pia ni sehemu hiyo ya uinjilishaji. Kwa hiyo kuhusu swala hili la safari, uhakika safari ipo, lakini waratibishaji watatuambia muda wenyewe huu. Na tulivyoambiwa basi meli inafika kule, wanafanya wanatengeneza taratibu zao, basi inaanza safari ya kuja kutuchukua sisi tuliobaki hapa, na tutaingia na ratiba, kuunganika na ratiba na wenzetu kama ilivyopangwa. Mababa askofu wanategemea kufika leo tayari. Mapokezi yapo kama kawaida, kwa sababu tayari sehemu kubwa ya jeshi la wamisionari wametangulia. Sisi tuko watu 500. Idadi ya watu 300 wako kule. Kwa hiyo unaona sehemu kubwa wameshafika. Kwa hiyo hao kama sisi tutakuwa tumechelewa kidogo, basi wale watatuwakilisha katika ratiba yote ya mwanzo ya mapokezi na sala za jioni na mengineyo ambayo tulikuwa tumeyaratibisha kwa siku hii ya leo. Na kwa niaba ya tulioko huku kwamba tunachowaambia si kuwaeleza kwamba nini kinachotokea, bali ni furaha katika ushirikishwaji wa shughuli za kimisionari. Tunaweza kuchukua katika mtazamo ambao wa wasiwasi na hofu, lakini napenda kuwathibitishia wasikilizaji, watazamaji kwamba tupo katika hali iliyo njema kabisa, na taratibu zilizopo ni taratibu za kiusalama kwamba na uwajibikaji. Kwa hiyo kwa awamu hiyo basi tunaendelea kuwajibika, na bahati nzuri uongozi wa jimbo unaendelea kutuelekeza na pia kutuwezesha katika hili na lile, katika lile ya mazingira yetu. Asante sana, tupo safarini, lakini tupo kwenye umisionari, tunaendelea kuinjilisha.
Ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutukalisha hapa na wamisionari wadogo ili kusudi Mwenyezi Mungu aweze kutenda kazi katika umisionari huo. Basi tuko vizuri, na katika masaa machache yajayo meli yetu inakuja. Tutaendelea kusafiri mpaka tufike pale tuliponuia. Unajua ni nini, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wetu? Umisionari uko wa namna hii hii. Hata wamisionari walivyotoka kule nchi za Ulaya wakaweza kuja hapa Afrika, hawakufika siku moja katika safari zao kufika hapa au sehemu yoyote ile kuinjilisha. Hapana, walitamani labda wafike baada ya mwezi mmoja, lakini wakachukua miezi 6 au wakachukua mwaka mmoja, lakini lengo lilikuwa hivyo. Sasa furaha hiyo ni kwamba katika kwamba wanataka labda waje Tanzania, lakini labda wamekwama Afrika Kusini, pale ile sehemu ilikuwa ni mpango wa Mungu kabisa kwamba na eneo lile lipaweze kupata nini? Injili ya Bwana. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tumepata bahati nzuri ambayo tulikuwa hatujaipangilia, isipokuwa ni Mungu mwenyewe ambaye ameiandaa, na hivyo tumeweza kuendeleza kuweka chachu ya umisionari wetu, na hapa pia ambapo tumepafikia na tunaondoka. Kwa hiyo tuna imani kabisa tumeisha sia, kwa hiyo tunaendelea sasa tulipokuwa tumenuia, tukaendelea kukuza kazi ya Bwana ambayo ndio iliyotuleta hapa duniani. Asanteni.